Yetu. Mheshimiwa Rais, kamwe usiruhusu taifa letu kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao na mifumo na watu wale wale walioiletea Tanzania yetu aibu mbele ya macho ya dunia na laana kwa Mungu wetu. Tukubali kama taifa kusema kwa pamoja, never, never and never again. Naomba kina mama turudie kwa pamoja, never, never and never again. Maisha tuliyoishi kwa miaka 6, labda wenzetu wa Chama cha Mapinduzi mnaona kwenu ni utani. Hamjui namna wenzenu tuliishi na roho tumezikamata mikononi. Yawezekana hata ndani mwenu mliumizana, lakini sisi ndio tulifanywa kabisa yani sherehe za kutuumiza zilikuwa ni sherehe kwa wenzetu, kwamba namna unavyowakabili wapinzani na kuwaumiza wapinzani ndio namna vile vile unavyoweza kutambuliwa na utawala. Ndio sababu tunarudia tena, never, never and never again.
Sasa ndugu zangu, acheni yale tusivutane. Acheni yale tusivutane, taifa letu libaki salama. Ile never, never, never again na mimi naiunga mkono. Wanawake oye! Wanawake oye! Kile oh. Naomba tu nchi yetu ibaki salama. Kina Mbowe wana bahati kwamba kuna mwanamke katikati yao hapa ambaye ni mimi. Kwa hiyo wenye viti wa vyama wakianza kutunisha misuli, mwanamke nasimama, nasema mnafanyaje? Mnafanyaje? Kwa faida ya nani? Hebu kaeni kitako tuongee yaeleweke. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ni kama hivyo, twendeni tukajenge taifa letu.